إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa imetufikia tena siku ya Ijumaa, Ijumaa ambayo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Ramadhani wa mwaka huu. Ndugu zangu, leo ni siku ya kheri kubwa sana. Ni siku ambayo tunatakiwa tukithirishe katika kufanya ibada, katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kuomba dua ya mahitaji yetu kwa Mwenyezi Mungu, kuwaombea wagonjwa wetu na kuomba kila ambalo tunaliona kwamba hili tunastahili kulipata. Na tusisahau kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, kwani hakika yeye ni mwenye kusamehe na anapenda kusamehe. Ndugu zangu, leo nimependa kuzungumza suala la Zakatul fitri. Zakatul fitri, zaka ya chakula. Ndugu zangu katika imani, Zakatul fitri ni zaka inayotolewa baada ya mwezi wa Ramadhani. Ni zaka ya chakula inayotolewa baada ya sisi kumaliza funga yetu ya mwezi wa Ramadhani. Zakatul fitri ni zaka ambayo imewekwa kwa ajili ya kutuweka sawa sisi waumini wa Kiislamu. Ukitizama utaona ya kwamba mwezi wa Ramadhani unapoingia, sote kwa umoja wetu tunakuwa tumefunga. Sasa na hii ni zaka ambayo imewekwa ili siku ya Idi inapoingia, sote kwa umoja wetu tufurahi, tule, tusherehekee, kusiwepo kunyongeka nyongeka kwamba mtu alifunga mwezi mzima ikamwingilia Idi akawa hana chakula, akapita akiomba, akipita akaazima, akipita akakopa. Haya ndiyo katika malengo ya Zakatul fitri. Lakini pia Zakatul fitri, moja katika sababu ya kuwekwa Zakatul fitri ni kama ambavyo hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu ametuambia, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zakatul fitri. Ametuambia Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha, amelazimisha hili suala la Zakatul fitri. Kwa nini? Kwa sababu amezungumzia vitu viwili katika hadithi hii. Jambo la kwanza ni kutwahirisha, ni kuisafisha saumu ya mfungaji juu ya maneno mabaya au vitendo vibaya ambavyo atakuwa yeye amevisema au amevifanya katika kufunga wake. Lakini jambo la pili, tu'matu limasakin, ni kuwalisha masikini, ni kuwafanya wale ambao ni masikini wapate chakula. Ndugu zangu, hii Zakatul fitri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayeitoa kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, hiyo itakuwa imepita na itakuwa imekubaliwa. Na yoyote atakayetoa baada ya swala ya Idi, hiyo itakuwa ni sadaka. Kwa hivyo hii Zakatul fitri utaona malengo yake ni kumsafisha mfungaji kwa yale aliyokuwa ameyafanya au ameyasema bila kufahamu, akawa ameharibu saumu yake. Basi Zakatul fitri ni safisho. Ni kama vile mtu akimaliza kuswali akipiga salamu akasema astaghfirullah, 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 ni kuisafisha ile swala kwa mambo ambayo pengine kwa bahati mbaya umeyakosea. Kwa hiyo saumu imewekewa Zakatul fitri, lakini pia ni kuwalisha masikini, masikini ambao watakiwa kama tulivyofunga nao pamoja, basi tule nao pamoja na wao wafurahi. Isitokee mmoja katika mtu akaomba. Na hapa ndipo mahali tunapokosea. Utaona siku ya Idi watu wameenea katika majumba wanaombaomba. Haya ni katika makosa yanayofanyika kwa sababu yatakiwa watu hawa wapewe Zakatul fitri wakajipikie nyumbani, wajitegemee, wasiombe ombe. Ni makosa kuomba katika siku ya Idi. Ndugu zangu, tukianza baada ya kulizungumza hilo, ni kina nani wanaotakiwa kutoa Zakatul fitri? Ndugu zangu, wanaotoa Zakatul fitri, Zakatul fitri ni zaka Inayomlazimikia kila muumini wa Kiislamu, awe mtu mzima, awe mtoto mdogo, awe mgonjwa, awe vyovyote vile, ni awe amefunga au hakufunga, ni lazima atoe au atolewe zakatul fitri. Ndugu zangu, zakatul fitri inatolewa na yule ambaye ameweza kumiliki chakula chake cha usiku pamoja na mchana wake wa Idi. Mtu huyu akiweza kumiliki chakula hicho, basi ni wajibu wake kutoa zakatul fitri. Ni jambo la lazima, sio la hiari. Tusiwe na fikra ya kwamba zakatul fitri ni zaka ya kutolewa na matajiri, sisi tukakae katika milango ya matajiri kuwaomba zakatul fitri. Ikiwa unaweza kumiliki chakula chako cha usiku na kutwa yake, basi wewe unawajibika kutoa zakatul fitri. Katika nyumba, baba mwenye nyumba ndio anayewajibika kuwatolea watu wote. Yule anayewalisha, kama ni baba, kama ni mjomba, kama ni ami, kama ni kaka, kama ni mama, yule anayelisha katika nyumba, yule ambaye yeye ndio anayelisha, basi wale wote anaowalisha anawajibika kuwatolea zakatul fitri. Hata kama ni mtoto mdogo alizaliwa kabla ya muandamo wa mwezi wa Idi, huyu atawajibika kutolewa zakatul fitri. Usije ukafikiri kwamba zakatul fitri tu ni kwa wale wanaofunga. Hata aliyekuwa mgonjwa, aliyekuwa kitandani ambaye hakufunga, huyu anatolewa zakatul fitri. Hata aliyekuwa safarini ambaye alikuwa anasafiri hakufunga, huyu anatolewa zakatul fitri. Hata aliyekuwa hana akili, yeye hafungi kwa sababu akili zake haziko sawa, huyu anatolewa zakatul fitri. Kwa hiyo zakatul fitri ni zaka ambayo imeenea kwa waumini wote. Malengo yake ni kuhakikisha kwamba wale ambao ni masikini hawapiti wakaomba, wanapata mahitaji yao ya siku ya Idi. Ndugu zangu, ni lazima tuyafahamu mambo haya na tuyaweke kwenye vipimo na tuyafanye tukiwa na yakini. Ndugu zangu, kama tulivyosema, zakatul fitri ni kisafisho cha saumu zetu. Kwa maneno, mtu saa nyingine anatoa matamshi ambayo hayafai wakati amefunga, au anafanya vitendo ambavyo havifai. Basi zakatul fitri imewekwa ni safisho la saumu yako. Ndugu zangu, zakatul fitri inatolewa kiasi cha pishi. Pishi ni sawasawa kwa hesabu za wanachuoni ambao wametuwekea kilo 2.25 mpaka kilo 2.5. Ili kuondoa wasiwasi, uwe una hesabu ya uhakika, toa kilo 2.5. Na inatakiwa zakatul fitri itolewe chakula. Maimamu wanne hawa ambao wanatuongoza sisi, maimamu watatu wanakubaliana kwamba zakatul fitri itolewe chakula kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Imamu Abu Hanifa peke yake ambaye amejuzisha watu kutoa pesa, lakini maimamu wengine wote, jamhuri ya wanachuoni wamekubaliana kwamba zakatul fitri inatolewa chakula, na kichakula kinachopendekeza katika mji. Kwa sisi watu wa Afrika Mashariki, chakula ambacho kinapendekeza zaidi ni wali, pilau, biriani, mtee. Kwa hivyo sisi twatakiwa tutoe mchele, kilo 2.5 ya mchele au kilo 2.25 ya mchele. Kwa hivyo ndugu zangu, ni muhimu sana ili tulijue. Kila mtu mmoja unayemtolea kama una mke, una watoto, una mfanyakazi katika nyumba, labda dada au kaka ambaye uko naye katika nyumba, hao wote unawamiliki na unawalisha, inabidi uwatolee zakatul fitri. Isipokuwa ikiwa mke ana uwezo, labda mke wako ni tajiri, ana uwezo, ni mfanyabiashara, anaweza kujitolea mwenyewe, au mtoto wako ambaye anajitegemea, hakutegemei tena wewe, basi huyu atajitolea mwenyewe. Lakini pia ndugu zangu, tumesema kuhusu muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema zakatul fitri itolewe kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Ukiitoa kabla ya swala ya Idi, hiyo itakuwa ni zakatul fitri. Ukiitoa baada ya swala ya Idi, hiyo itakuwa ni sadaka tu katika sadaka nyingine, si zakatul fitri. Ndugu zangu, wapo wanachuoni ambao wamejuzisha mtu kutoa zakatul fitri siku moja au mbili kabla ya mwandamo wa mwezi. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu ambao wamedharurika, labda watu wanasafiri, mimi naondoka, naona bora hili jambo nilifanye kabisa kabla mimi sijakosa jambo hili. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo limekubalika, baadhi ya wanachuoni wamekuwa wamelikubali. Na ndugu zangu, Mtu yoyote ambaye anapokea Zakatul fitri, akiwa atapokea Zakatul fitri ya watu wawili, watatu, wanne, sio kwamba mtu arundike mpaka amefikia na kilo 20, 30 ameziweka nyumbani, kisha ukimwambia kwamba mimi sistahiki kutoa kwa sababu mimi napewa. Hapana. Ukimiliki chakula cha kutwa na usiku wake, wewe watakiwa utoe. Kwa hiyo ikiwa mtu amekuletea wa kwanza, wa pili, wa tatu, umeona kwamba sasa unao mchele wa kutosha, wewe ni wajibu wako kuchukua ukawapelekea wenzako. Ndugu zangu, hiyo ndio Zakatul fitri kwa kiasi ambacho tumeweza kuizungumza. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ijumaa hii ya mwisho wa Ramadhani azikubali saumu zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya wagonjwa wetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wazazi wetu waliokuwa makaburini awasamehe dhambi zao, na waliokuwa duniani awape afya na waongezee neema na awape mema ya mema ya duniani. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aipe amani nchi yetu, aipe utulivu, atupe kila mazuri na atuepushe na kila mabaya. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa afu anna ya karimal afu. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyu wa maulaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.